Nilipata msituko, lakini msituko wa kheri. Kwanza nilikaribia kutoamini kwa jambo hili halitokani na serikali, ningesema kuna watu wananichezea akili yangu. Basi nikafika kule nikajifunza kukaa kirahisi. Ndivyo ilivyokuwa. Kujinyima yote ya ujana wangu. Watu hutembea usiku wakaenda dansi, wengine kwenda wapi, mimi nikasahau sahau sasa. Sasa hapa nimefika, ndo nishafika kwa haya. Na wakati huo huo nilikumbukia mazungumzo nilikuwa na eda kawaida tu na mwalimu. Siku moja aliwahi kusema Hassan kinta Hassan, Hassan, hawa watu wanaotaka urais Mungu awape. Kwa nini mwalimu? Anasema urais si mzuri kama watu wanavyodhani. Basi na wao Mungu awape hilo wanalopigania walipate, walione mambo yalivyo. Basi ikawa ile kanipa nini hadhari, hadhari ya mwanzo. Nasema hadhari, sisemi tahadhari. Kanipa hadhari. Basi tena nikazoea. Ndivyo ilivyokuwa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.